Vinavyounda Azimio la Umoja One Kenya sasa unamtaka kiongozi wa wachache Junet Mohamed kujiuzulu mara moja kutoka nafasi ya kiongozi wa wachache na katibu mkuu wa muungano huo. Wakiongozwa na kiongozi wa National Liberal Party Daktari Augustus Muli, vyama hivyo vimekosoa vikali kauli za Junet dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, zikisisitiza ama zikiziita hatari na zisizo na msingi. Aidha, wamerejesha madai ama wamerejelea madai ya matumizi mabaya ya fedha zilizotengwa kwa mawakala wa Azimio wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sasa wanamtaka Uhuru Kenyatta kuitisha kikao cha dharura cha muungano huo kuamua mwelekeo wa Azimio kufuatia kujiondoa kwa ODM.
Express our profound concern over the continued reckless and defamatory utterances by some Azimio la Umoja One Kenya officials, and especially one Honorable Junet Mohamed, which slander the name and legacy of the former President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. We, as Azimio parties, place it on record, without ambiguity, that the former president served this nation with dignity, protecting Kenya's territorial integrity, upholding national cohesion, and shepherding a peaceful transition of power. Any attempt to diminish this record is both dishonest and an affront to the millions of Kenyans who lived through that stewardship. In light of these developments, we as Azimio parties hereby demand the immediate retirement of Honorable Junet Mohamed from all Azimio leadership positions.
Tuangazie mengine huku kampeni